Basi katika somo la jioni ya leo tunaingia sehemu ya pili ya utume wa Mungu na maombi. Jana tuliangalia sehemu ya kwanza, ninaamini ya kwamba tuliifuatilia vizuri utume wa Mungu na maombi. Kumbuka tunaangalia wito wa malaika watatu wa maombi. Tumeona ya kwamba katika malaika wale watatu wote jumbe zao zinatuhusu wakati huu, na bila maombi hatuwezi kusimama, kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi. Wakati wa ibada nimeongelea tu baadhi ya mambo, sijasema yote, nimeongelea tu baadhi ya mambo ambayo yanatukabili katika vita hii ya kiroho. Habari njema ni kwamba katika vita hii ya kiroho Yesu anaibuka kuwa mshindi. Haleluya! Na vita sio ya kwetu, ni ya kwake. Kwa hiyo wala usijipe msongo. Kazi yako kubwa ni kuomba, ni kumwita yeye ili aweze kuingilia kati. Fungua kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza. Wakolosai sura ya kwanza fungu la 3 hadi la 6. Wakolosai sura ya kwanza fungu la 3 mpaka la 6. Ukifika hapo sema amina. Wakolosai sura ya kwanza fungu lile la 3 mpaka la 6. Utume wa Mungu na maombi. Ukifika kwenye fungu hilo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Ukisubiriwa na wewe ufanye haraka. Wakolosai ipo kwenye barua za Paulo. Usiitafutie kwenye Mwanzo huku utakesha. Kama umefika sema amina. Anasema tumshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tukiwaombea. Siku ngapi? Zote tukiwaombea. Tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu na upendo mlio nao kwa watakatifu wote, kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili iliyofika kwenu kama ilivyo katika ulimwengu wote, na kuzaa matunda na kukua kama inavyokuwa kwenu pia, tangu siku ile mliposikia mkaifahamu sana neema ya Mungu katika kweli. Kuna mambo kadhaa natamani uweze kuyafahamu hapa kabla hatujaenda mbali. Twamshukuru Mungu. Kitu cha kwanza, kitendo cha kuwa na watu ambao wanajua Injili, yaani habari njema, ni kitendo cha kumshukuru Mungu. Kwa sababu tuna watu ambao wana elimu kubwa kuliko wewe, lakini nuru ya Injili hawajaijua. Yaani kuna mtu ana PhD, ana masters, amesoma, yuko vizuri, lakini kwa habari ya kumjua Kristo, wewe darasa la 7 umemzidi. Na uzuri ni kwamba elimu ya duniani haina mchango wowote katika mambo ya mbinguni. Unaweza ukawa darasa la 4 lakini unatambulika mbinguni, na kuna mtu ana PhD 2, jina likitajwa mbinguni wanauliza, mmesema ni nani, wa wapi? Lakini kuna muuza maji mmoja tu hivi ambaye anauza maji za madumu, mcha Mungu. Yeye anauza maji ya madumu haya angalau ya 50 50, si 500 500. Kule mbinguni jina lake likitajwa, malaika wote wanasema tunamjua. Ila kuna profesa akitajwa, malaika wanauliza, mmesema ni wa wapi huyu? Mbona hata hatumuelewi? Hajulikani kabisa. Na niwaambieni hili mlioko hapa na mnaonisikiliza, utafiti mdogo wa wachungaji ni mashahidi. Wanaounga mkono kazi ya Mungu asilimia kubwa ni watu wa kipato cha kawaida. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa. Hawa watu wa kawaida wauza nyanya hawa ambao wanalima vitunguu, hawa wa kawaida kabisa. Msione kwa nini mchana niliongea kwa uchungu mkubwa nikiona mtu ana shida, anapata ila kwa tabu, anakwenda kwa pasta ili angalau akapate faraja kidogo alichonacho, wanamwibia buku kwa kumuuzia maji na mafuta na chumvi. Yaani mpaka roho inauma. Watu wa kawaida kabisa. Tumshukuru Mungu kuijua neema hii. Haleluya. Sio kwa ujanja wetu, ni neema tumejaliwa. Ni neema. Jambo la pili muhimu sana. Anasema siku zote tukiwaombea. Siku ngapi jamani? Zote. Pale ofisini kwetu tuna utaratibu ambao tulijiweka.
Kila siku tuna listi ya watu ambao tunawaombea na taasisi. Kila siku. Na sio kwamba wanatokea Tanzania tu, ni maeneo mbalimbali kila siku. Na mimi nakushauri pale nyumbani kwako, mkiwa kwenye maombi yenu, tegemea utaratibu wenu mliojiwekea, iwe ni asubuhi au iwe ni jioni, tengenezeni listi ya majina ya watu mnaoweza kuwakumbuka, watu ambao mnawaombea angalau kila siku. Uwe na mtu ambaye unamuombea. Haleluya. Sikilizeni ndugu zangu mlioko hapa na wale mnaofuatilia kwa mbali, msije mkaona tukiwa tunasimama na kuhubiri namna hii mkadhani ya kwamba labda sisi tuna ubora kuliko ninyi. Leo niwaambie mnielewe, sisi na ninyi ni sawa. Habari ya kuhubiri hapa ni majukumu tuliopewa na Mungu. Tunahitaji maombi kama ninyi, na wakati mwingine huenda tunayahitaji mengi kuliko hata mnavyojiombea ninyi. Kuna watu kadhaa ambao nimekutana nao, mwingine ambao aligusa moyo wangu, nimekuwa nikimsema kila saa kwa sababu aliugusa moyo wangu mno. Alikuwa ni bibi kizee, nimemkuta huko Mwanza kwenye makambi huko. Yule bibi wakati tunaagana agana pale, watu wakawa wamepanga foleni kuja tunaagana, wakati huo hakuna corona, kwa hiyo hata hakuna habari ya kuogopa. Yule bibi baadaye akapenya kabisa, akaja tukaonana. Lakini kitu ambacho alinigusa, aliniambia tangu nikufahamu, alipelekewa mkanda DVD na mtoto wake. Anasema tangu nikufahamu, kila nikitazama namna hii, nilikuwa sijai kukuona moja kwa moja, lakini tangu nikufahamu siachi kukuombea. Haleluya, haleluya. Moyo wangu aliugusa sana. Nikasema hivi, kumbe nikiona huko nachakarika, kuna bibi huko anasugua goti ambaye hata simjui. Mimi nimemjua alipokuja kujitambulisha kwangu. Lakini cha pili akasema, nilikuwa nimepoteza tumaini la wokovu. Ni kila wakati alikuwa anasumbuliwa na ugoro. Habari ya kwako, ile kitu mbaya. Anasema kila wakati najaribu kuacha nashindwa, ila nilivyokusikiliza kwenye makambi haya ukafundisha neema ya Kristo, Mungu anayetujali, anasema tumaini la kuokolewa limefufuka tena. Unajua alichonipa shilingi 500 ya noti. Wewe unaifahamu 500 ya noti wewe? Niliifunga vizuri kwenye mfuko kwa bidii zote. Unajua ni ile 500 ambayo jinsi ilivyokunjwa, unajua ilifungwa kwenye kitenge. Nilikuwa nakagua mara kwa mara isije ikapotea. Sikilizeni niwaambie, katika vita ya kiroho ambayo tunaendelea nayo sasa hivi, tunahitaji maombi kuliko kitu kingine chochote. Ellen White mahala fulani kwenye kitabu chake kinaitwa Maombi anasema maombi yawe kama pumzi. Sikumbuki ni nani aliongea hii, labda ni wazee. Wakati tunajifunza pale kwenye darasa la ubatizo, nilisikia mzee mmoja aliongea kitu cha muhimu sana akiwaambia watu wa darasa la ubatizo pale ya kwamba usije ukasubiri mpaka eti upate sehemu nzuri ya kuomba. Hakuna. Ukijisikia kuomba mahali popote omba. Haleluya. Ila tofauti yetu ni kwamba sisi hatuombi kama wanafiki. Wanafiki wao wanafanya maombi ili waonekane na watu. Kwa hiyo utawakuta wako barabarani, na hata kama akiomba anataka kila mmoja amsikie kwamba aombe. Hapana, haitakiwi. Hapo umejipatia thawabu kwa watu. Ila ukifanya maombi yako sirini, Baba yako aonaye sirini atakujaza. Sasa unasema mchungaji, nafanyaje? Sio lazima utamke mdomoni. Unaweza kutamka moyoni. Mungu anaona moyo wako. Haleluya. Usiahirishe maombi. Utume ambao tunaufanya unahitaji maombi sana. Bila maombi, ndugu zangu, hatuwezi kusimama na kutangaza Injili. Asije akatokea mtu yoyote kuambia kwamba anatangaza Injili kwa sababu ya utashi wake. Hakuna. Ni nguvu ya Mungu inayotusaidia na ni maombi yenu. Haleluya. Tangu nilipojua siri ya maombi katika maisha yangu, nilivunja ratiba zile nilizokuwa nimejiwekea, nikaacha ratiba ya Roho Mtakatifu. Anaponisemesha saa yoyote ile kuomba, siachi. Hata kama naendesha gari, niko spidi hata 140, naongea na Mungu. Kama naweza kuongea na mtu tukiwa hatuko hapa tu kwenye gari, sembuse Mungu ndio nashindwa. Naendelea kuongea na yeye. Kwa nini utume unahitaji sana maombi? Sikiliza hapa. Tupo kwenye vita.
Wakati shetani ameshikilia mateka wake, tunapohubiri Injili tunawafungua wale mateka kamba. Kwa usije ukadhani kwamba anafurahia. Na mkitaka mjue hili kwamba lina uzito wake, hasa waimbaji, wazee wa kanisa, wainjilisti, mtanielewa zaidi. Mkienda waimbaji, mkifunga safari na kwenda kwenye uinjilisti, ndipo migogoro kwenye kwaya inakuwa ni mingi sana. Kama mmenielewa, nipungieni mkono waimbaji. Nendeni mkachunguze tu. Ile siku mmepangiwa mnaenda effort sehemu fulani, mnaenda. Mtaenda vizuri, mkifika kwenye eneo, subirini kama ni wiki mbili, wiki tatu, ona habari yake. Waimbaji wenyewe kwa wenyewe wanaanza kugongana wenyewe kwa wenyewe. Na ukichunguza wanachogombania cha maana ni nini? Hakuna. Wanagombana mpaka wananuniana. Uliza sababu ni nini? Anasema alichukua ndoo yangu ya maji. Hey. Hata leo asubuhi wakati tunakuja na mchungaji, tumepita mahala fulani hapo kwa jirani yenu mmoja hapo barabarani. Asubuhi tunakuja hapo. Kaweka gari barabarani kabisa na ameondoka. Baadaye tunafikiri ameondoka, kumbe yuko ndani. Kufika hapo mchungaji akaenda akamwambia, bwana tupishe tupite. Anasema driver hayupo. Nikashuka mwenyewe nikaingia mle ndani, nikamwambia bwana, huyu driver wako kweli ameenda shule kweli? Unapaki gari barabarani, barabarani. Ndio Kibaigwa hiyo. Anasema driver hayupo. Nikamwambia basi nipe namba mimi nimpigie. Lengo langu ili angalau nimfundishe, nimwambie awamu nyingine usiache gari barabarani, kuna dharura. Akanipa namba fake. Nikamrudia nikamwambia umenipa namba ambayo sio. Akatoka. Ila ametoka pale akasema unajua atakuja sio na nini. Sasa sikiliza mambo yalivyo. Jinsi nilivyovaa hivi, hizi nguo zangu zinachanganya kweli kweli. Laiti ningevaa tu suti na tai. Akafikiria alivyofikiria yeye, akaanza kujitetea kwa staili ya kwake. Unajua ni bahati mbaya, ila usituletee cheo hapo. Sasa cheo kinahusikaje na kupaki gari wapi? Barabarani. Sasa baadaye wakati tunatoka hapo nikawaza nikasema huyu labda tuwajulishe polisi ili waje angalau wamfundishe huyu magari hayapaki barabarani. Nenda baadaye nikawaza. Baadaye tu Roho Mtakatifu tu akanigusa akasema hili nalo ni tukio lingine la kuvuruga ibada yako ya leo, achana naye. Na tumemwacha, tumerudi, ameiacha hapo hapo. Yaani ili tu kukomoa ubabe kwamba mkija mlikute hamnifanyi kitu. Sasa huo ni mfano tu nakupa mmoja wapo. Tunapoenda kuhubiri Injili huwa mara nyingi tunakumbana na vitu vya ajabu sana. Na hatuwezi kusema vyote, lakini tunapoingia, yani utume tu ukianza ukisema sasa hivi nataka kuhubiri Injili, kuna vituko vingi sana unakutana navyo barabarani. Vingi sana. Na sio barabarani, hata kule unakwenda kuhubiri Injili unakumbana navyo. Lakini nataka nikupe picha ya kwamba hebu fikiria tu, shetani anavuruga tu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta usiku mzima umelala unawaza hivi watu walikuwa na lengo gani? Kwa nini waje kwangu? Kwa hiyo unajikuta mpaka kesho inafika masomo yote yamefanya nini? Si hivyo tu, msidhani ya kwamba shetani hataki afya za wahubiri, anazitafuta sana. Lakini katika muujiza ambao unaendelea kushangaa mpaka leo, yaani huyo Mungu abaki kuwa Mungu. Mungu anatunza wahubiri wanapoanza mahubiri. Haleluya. Kingine niwaambieni ambacho ni muhimu kuombea utume. Unavyoona mtu amesimama hivi anaongea, iwe ni mhubiri, iwe ni mzee wa kanisa, mwinjilisti, anatumia akili nyingi kusoma neno na kulileta. Hey. Mchungaji Peter John ameelezea jana vizuri kwenye maombi ya asubuhi, nikapenda statement aliyoitumia. Anasema hivi: unaweza ukawa na ujuzi wa kusimulia neno lakini lisiwe na nguvu ya kubadilisha msikiaji. Sijui kama tunaelewana hapa jamani. Kwa hiyo unaweza tu ukawa kama vile unavyosimulia hadithi ukaeleza, lakini niwaambieni, ukisikia nimehubiri hapa mbele, kule uliko ukasikia faraja, kule uliko ukasikia unaitwa kutubu, sio ujanja wa mchungaji Mbaga, ni Roho Mtakatifu anayefanya hiyo kazi. Sasa ili Roho Mtakatifu aweze kutumia hii akili, maombi ya watakatifu yanahitajika, na sio siku moja, kila siku.
Mungu atusaidie sana. Kuna karama au talanta inaitwa mvuto. Ili uweze kuhubiri Injili lazima Mungu akupe talanta au karama ya mvuto. Tuko sawa sawa? Yaani kukubalika. Sasa kama Mungu amekupa karama ya mvuto au ya kukubalika, shetani anakutafuta mtu kama huyo. Kwa nini? Kwa sababu anajua mvuto wako akiweza kuutumia vinginevyo amewapata wengi. Ndio sababu tunahitaji maombi yenu sana. Kila wakati ukipiga magoti, ni kweli tumepewa jukumu na karama ya kuwaombea ninyi, sawa sawa, lakini na ninyi mmepewa jukumu la kutuombea sisi. Haleluya. Ukipiga magoti, muombee mchungaji wako, muombee mzee wako wa kanisa. Kile kitendo cha kuchaguliwa kuwa mzee wa kanisa, pap, ile siku ametangazwa, shetani amemwandalia vikosi maalum. Anasema tutashughulika na yeye huyu, maana ni kiongozi wa upande wa pili. Mungu atusaidie sana. Tunahitaji maombi katika utume. Ninyi mlioko hapa na mnaonifuatilia ambao mmeshampokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, kuna hili ambalo ni muhimu sana. Ukijikuta tunafanya mahubiri sana, nisikilize hapa vizuri, ni kwa sababu tumeshindwa sana. Nimesemaje? Nimesemaje? Ukikuta tunafanya mahubiri sana ni kwa sababu tumeshindwa sana. Ni ngumu kuielewa, ila utaielewa tu. Uzuri anayeongea hapa mbele ni mhubiri. Ingekuwa ni mtu mwingine, wahubiri wamekaa kule, wangesema ana roho mbaya, wivu huo. Lakini nayeongea nani? Mhubiri. Na hii iko namna hii. Mungu alikusudia tuishi maisha ambayo wasiomjua watampenda Mungu kupitia maisha yetu. Anasema mtu mmoja atashika vazi la Mwisraeli huyu akimwambia nitaenda kwa Mungu wako. Lakini sasa tumeshindwa kiasi kwamba inabidi tuanze kupiga debe. Hey, jamani tuna maneno ya Mungu, mpaka uwaambie. Inatakiwa wenyewe tu pale mtaani unapokaa pale, wenyewe tu wakuangalie maisha jinsi unavyoishi. Wanakutazama unavyoishi wewe na mke wako, wewe na mume wako, wewe na watoto wako. Wanakutazama yale maisha, wanasema hey, jamani, hawa watu ni watu wa nani? Wa Mungu. Wewe ni mfanya biashara, pale kwenye biashara yako, pale unapofanya biashara inatakiwa biashara ya kiutume. Wanakuangalia unafanya biashara, wanasema jamani, jamani, huyu. Wanakuja kukuuliza mbona hivi. Wale ambao ni mawakala wa shetani ambao wanakwenda kwa waganga wa kienyeji ili kupata biashara zipanuke, unafikiri mara nyingi wao wanatangaza kwamba njoo nikuonyeshe mganga wangu? Unakuta automatic mtu ndiye anakwenda kumuuliza mwenzetu, wewe ulienda wapi? Anasema Tanga, hii ya Tanga hii, ila nimechanganya na nyingine ya Sumbawanga. Inatakiwa ifikie hatua watu wanakuja kutuuliza, hivi ninyi Mungu wenu ni Mungu gani? Yukoje? Hakuna haja ya kuhubiri. Ungeshangaa tu wanaanza kuja katika ibada kwa sababu wamemjua Mungu wetu. Lakini kuna saa nao wakitutazama, habari ya jioni, kwenye kugombania mipaka tumo pale tu kwenye kiwanja pale ulipo. Usione kwamba eti Yesu ni mjinga aliyesema anayekupiga shavu hili mgeuzie na la pili. Anasema anayekunyang'anya joho mwachie na kanzu, anayekulazimisha utembee maili 2 wewe tembea 4 kabisa. Maana yake nini? Nasema watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye wapi. Nilishapiga marufuku, na nyie mlioko hapa nawapigisha hii marufuku. Ni marufuku kuhama eneo kwa sababu ya mashambulizi ya kiroho. Wanakushambulia kiroho, ndio komaa hapo hapo. Tunataka wao ndio wafanye nini? Na hii nimeikazia sana kwa watoto wa Mungu mlioko hapa na wengineo. Unapoweka biashara yako popote pale kwenye eneo lolote lile, yoyote, usidharau biashara yako. Ni ndogo kiasi gani, iweke wakfu kwa Bwana. Mmoja, sasa pastor, mimi nimefungua genge la nyanya.
nalo pia niweke wakfu. Nikamwambia hivi wewe zina chaji? Anaona shida kuwaita wazee wa kanisa. Nikamwambia kama umewakosa na mashemasi umewakosa, fanya ibada mwenyewe, kwa sababu sisi ni ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Umekosa mchungaji ndio, mzee wa kanisa umemkosa ndio, mashemasi umewakosa, hata we ni kuhani pia. Ita watoto wako, ita familia yako, ambie njoni tunafanya maombi kwa ajili ya hili genge letu hapa la nyanya. Na usifanye maombi yale ya kwenye biashara kwa vificho, ili wakijua mafanikio yako wamtukuze Baba aliye mbinguni. Rais mmoja mstaafu, sitaki kumsema jina, ni mstaafu na sitaki kumsema kwa sababu hivi karibuni ana mpango wa kugombea tena kwenye taifa lake. Kwa hiyo sitaki kumsema jina, ila namtolea mfano. Siku moja aliitisha maombi wakati wa kampeni za kisiasa, wakajawa wachungaji fulani wakawa wanamuombea. Sasa nikawa najiuliza mbona anafanya hivi? Nikakuta watu wana comment pale wanasema anatumia Ukristo kama sehemu ya kampeni zake, na mimi nikashawishika hivyo, na mimi ni binadamu, nikajisikia vibaya. Sasa mbona anafanya vitu kama hivi? Miaka baadaye ametoka madarakani. Kijana wake mmoja kati ya vijana wake wa familia ni mtu ambaye tunaongea. Siku moja nikamwambia, bwana, mimi huyu jamaa nampenda misamo yake ya kidini, huyu baba yenu, lakini kwa nini anatumia makanisa kama kampeni? Akanambia, aha, umefuata ile klipu ya wakati ule? Nikamwambia ndio. Akanambia ngoja nikupe video full. Akanitumia ile video nikaitazama. Nilisikia machozi nikasema, Mungu nisamehe, kumbe nilimsema vibaya mtu ambaye hakuwa na nia ambayo alikuwa anaifikiria mimi. Nikasikia mazungumzo akiwa anaambia wachungaji pale, akamwambia nahitaji kwenda kugombea, lakini kwa masharti yafuatayo. Nataka kulikuwa kama JF Kennedy. JF Kennedy ni rais ambaye aliuawa baada ya kukataa kuingia kwenye mfumo wa Kibabiloni. Kwa akamwambia mimi nahitaji niwe kama yeye, nisimame mpaka nipate kura na nishike madaraka bila kuwapigia magoti hawa jamaa. Lakini wachungaji, nataka mnihakikishie kitu kimoja tu. Sitaki pesa zenu, sitaki sadaka zenu, sitaki chochote. Ninachotaka ni maombi. Maana mkaniacha tu, haya majamaa yananiua. Akamwambia tutakuombea. Akasema sasa kama ni hivyo, niombeeni hadharani, ili nikikaa bila kutendewa kitendo kibaya watu wajue sio silaha, sio askari, bali ni Mungu. Mungu atusaidie sana. Kuna watu ambao nawaheshimu kwa dini yao, na sitakaa nichore mstari, Mungu atachora mstari ye mwenyewe, ila napenda uadilifu wao na jinsi wanavyoshika imani yao. Nao wanaitwa Waislamu. Kama nitakukwaza siku 10 sio nyingi, nitaondoka eneo hili. Saa ya sala ikifika, yuko kwenye biashara yake anafunga. Mimi nanunua matairi bin Salum sana sana kule Dar es Salaam. Kuna saa nafika pale, jamani, naambiwa bwana, hii ni saa ya nini? Na pesa zako, kaa hapo, tulia, tumalize swala. Njoo kwa Mkristo. Fanya fasta, jua linazama, leta hiyo hela haraka kabla jua halijazama. Amesahau kwamba ametumwa kuhubiri Injili kwa matendo yake. Tutaiongelea kesho. Kesho tutaigusa vizuri sana hii. Utume, tunahitaji maombi mengi sana. Na kuuliza pale unapokaa pale nyumbani kwako, pale unapokaa mtaani kwako, pale kwenye biashara yako, panapotokea jambo la kiroho wanakuita au wanasema huyo eh. Na wengine wakiona wengine wameitwa na sio wa dhehebu la kwako, umenielewa eh? Ukisikia maombi yanafanyika hapo unabeza. Hamna kitu hapo. Hamna kitu, mbona huko hapa hawajakuita? Na wewe uko hapa kabisa hapa. Kuna mahali lazima tumwambie Bwana tujaze Roho Mtakatifu, tubadilike maisha. Tunamhitaji Roho Mtakatifu sana, tupokee badiliko la maisha. Sikiliza hili.
Utume wa Mungu unahitaji maombi sana ili tuuendeshe kwa namna ya kimungu. Hapa ndipo namuomba Mungu Roho Mtakatifu asaidie ili tuweze kuelewa hii statement vizuri. Tutimize kwa namna ya kimungu. Sikia. Kwenye kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 362 ana maneno haya. Tunahitaji kumtazama Yesu daima, tukitambua kwamba ni nguvu zake zinazofanya kazi. Pamoja na kufanya kazi kwa dhati kwa wokovu waliopotea, ni lazima pia tutenge muda wa kutafakari, wa maombi na wa kujifunza neno la Mungu. Ni kazi ile inayokamilishwa kwa maombi ikitakaswa na kule kustahili kwa Kristo ndiyo itakayothibitika na kuwa na ufanisi katika mema. Namna ya kimungu, kutakaswa kwa kazi yetu kwa kukubalika na Kristo. Walimu wa shule ya Sabato wa vikosi mlioko hapa, naomba mnyoshe mikono. Wale wasimamizi wa vikosi, nyosha mkono. Sitauliza maswali jamani, mimi nataka tu kuwatambua. Nyosha mkono. Vikosi vile vidogo vidogo vile ambavyo mnasimamia lesoni kule kwenye vikosi vyenu, nyie ni wasimamizi wa mjadala wa lesoni, nyosha mkono. Sitaki kuamini mchungaji kwamba ni hawa tu, au ananyoosha hivi, maana anawaza nitamuuliza somo la jana lilikuwa linasemaje. Sina mpango huo. Nyosha tu vizuri ni wao. Asante sana. Shusha. Ninyi wazee wa kanisa na sisi wachungaji, hili kundi hili ambalo nimelisema hapa, na wainjilisti, tuna mtego mmoja ambao lazima tuushinde. Ndio maana nikaamua kusema na ninyi. Ikiwa wewe ni mwalimu msimamizi wa mjadala wa lesoni, ikiwa wewe ni mwinjilisti, ikiwa wewe ni mzee wa kanisa, ikiwa wewe ni mchungaji, ikiwa ni mwalimu wa dini, huu mtego unatukamata sisi wote, jumlisha na mimi niliyeko hapa, lazima tuushinde. Nao ni huu. Tunalo jaribu la kusoma lesoni ili tupate cha kufundisha, sio ili itusaidie kiroho. Naongea na watu au na binadamu. Sasa, ngoja nipitie pitie. Na siku kwa sababu tuna Hope Channel Tanzania ina kile kipindi maalum kile. Sasa napitia hapa nisome, nikimaliza nafungua Hope. Nikifungua Hope nachukua point 3 4 5 pale. Alafu Jumamosi watanikoma. Hey. Nasema haya ili kuwasaidia kiroho. Haleluya. Hata mimi unayeniona hapa, nina muda wa kwangu wa kula neno kama mimi. Hata mimi unaona hapa kuna saa haya masomo ambayo nayafundisha haya, kuna saa narudi kwenye YouTube na mimi ninaangalia, na kuna saa nikiangalia natazama. Juzi Pastor Semba alionyeshwa video yake moja, tuko pale ofisini, akaletewa, akaisikiliza, akacheka. Sasa yule aliyemuonyesha akamwambia, ah, mbona unacheka kama vile sio wewe? Nikamwambia wewe huelewi, na sisi tukiongea pale mbele sio sisi. Kwa hiyo kuna sana mimi naangalia nasema hiyo point nimeichukua. Unaweza ukasema aliyeongea sasa si ni wewe, sihusiki. Na mimi nachukua point humo humo. Haleluya. Haleluya. Kuna saa nimetoroka hapa nikamwambia pastor tu hapa, nikamwambia pastor, sasa mchana nimehubiri lakini nataka niende kidogo nipate muda wa kupata nguvu mpya. Haleluya. Usione nikiwa naongea hapa sasa hivi nimetoka kuchota. Nilikuwa peke yangu huko naongea na mwenye kazi.